Habari za wakati huu na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo, ikiwa tayari ni Januari 16 mwaka wa 2024. Jina langu ni Moses Mohamed, na kubwa zaidi hii leo ninalopenda kukwambia wakati huu mapema kabisa, jiandae kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano hii ya AFCON. Ecobank ni moja ya mdhamini mkuu katika michuano hii. Hivyo basi, fungua akaunti yako au tumia akaunti yako ya Ecobank kuweka amana katika akaunti hiyo, ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali za kusisimua za AFCON. Ecobank inapenda kutoa shukrani kwa wateja wao wote hapa nchini, huku ikiendelea kutoa nafasi lukuki za kushinda zawadi mbalimbali. Tafadhali tumia akaunti yako ili uweze kufungua fursa lukuki kutoka Ecobank. Tembelea matawi ya Ecobank kupata maelezo zaidi. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON. Baada ya kukupatia ujumbe huo, tuendelee kuangazia taarifa mbalimbali tulizonazo hii leo katika Mshike Mshike Viwanjani. Kesho Jumatano majira ya saa 2 za usiku za hapa kwa hapa Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itaingia katika moja ya madimba ya huko Ivory Coast kuanza mchezo wake wa kwanza wa kundi F ya katika michuano ya AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Laurent Pokou uliopo jijini San Pedro huko nchini Ivory Coast. Taifa Stars tayari imefanya mazoezi mara kadhaa jijini humo, ambapo kocha wake mkuu Adel Amrouche amewahi kusema hakuna tatizo lolote kutokana na hali ya hewa kulingana na jiji la Dar es Salaam. Taifa Stars inatarajiwa kuongozwa na nahodha Mbwana Samatta anayecheza katika klabu ya PAOK ya kule nchini Ugiriki. Katika mchezo mwingine wa kundi hilo F utakaochezwa kesho, DR Congo itacheza dhidi ya Zambia kuanzia majira ya saa 5 za usiku kwa hapa Tanzania. Mechi hizi zote zitatangazwa mubashara kabisa kwa lugha ya Kiswahili na chaneli ya Azam Sports 3 HD iliyopo ndani ya kisimbuzi adhimu cha Azam TV pekee kwa hapa Tanzania. Tukiachana taarifa hiyo kuhusiana na Taifa Stars, twende katika shirikisho la soka hapa nchini ambako rais wa shirikisho la soka hapa nchini Wallace Karia amesema shirikisho lake haliungi mkono kauli ya kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars Adel Amrouche aliyoitoa hivi karibuni akiishutumu Morocco. Karia ameyasema hayo baada ya Amrouche, raia wa Algeria, kukaririwa na moja ya chombo cha habari huko cha Algeria akishutumu Morocco kwamba inapanga waamuzi katika michezo yake.
Kauli yetu ya TFF hatukubaliani na hizo kauli, na hizo kauli kazitoa yeye binafsi kama kocha. Sisi tuko ndani ya CAF, tunajua CAF inafanya kwa utaratibu, sio influence ya nchi yoyote. Ratiba inavyopangwa ni draw, inapangwa kwamba ranking wa kwanza kwenye grupu anaanza na wa mwisho, mechi ya kwanza ya grupu. Lakini pia hata mechi za nyuma tulizocheza, kwa mfano Tanzania tumecheza usiku, ilikuwa tayari tulipeleka mapendekezo yetu, lakini mwenye mashindano ndiye ambaye anaamua muda wa kucheza na wala sio Morocco. Kwa sababu mimi Morocco kucheza usiku ni advantage kwao kuliko sisi. Kwa hiyo Morocco kucheza advantage kwao, lakini je, kulikuwa na sababu zipi? Tunajua sisi kuna makampuni ya television, hata sisi Azam ndio wanaotupangia muda kwamba mechi ichezwe muda gani, muda gani. Hela nyingi zimelipwa kutoka kaskazini, ndio watu wengi muda ambao wanaona wale ambao wametoa hela zao wanaweza kuziangalia zile mechi, ambao pia ni advantage kwetu sisi, wachezaji wetu wanaonekana pia kaskazini huko. Lakini kwa mfano tungecheza sisi saa 8 au saa 10, wale watu kule wako kwenye shughuli zao, kwenye kazi zao, wasingeweza kuona mechi. Kwa yule ambaye ametoa hela yake ya TV asingeweza kupata faida ile. Kwa hiyo hii kauli ni ya kwake mwenyewe. Sisi shirikisho la Tanzania na shirikisho la Morocco tuko katika ni marafiki. Nadhani mnaona timu zetu zinakwenda kukempu Morocco, tunakwenda kucheza, ni jambo ambalo tuko katika urafiki. Kwa hiyo hili litabaki ni la kwake mwenyewe. Sisi kauli yetu tunayoitoa kwamba sisi tuko mbali na hizo kauli zake na hatuzikubali, na tunajua tutafanya nini. Tuko kwenye mashindano kuchukua hatua ambazo tutaona zinastahili kuchukua, lakini pia na kuongea naye kwamba ajidhibiti kwenye kauli zake, asije akatuletea matatizo sisi na wenzetu. Otherwise vijana wamesema wako tayari kupambana, na changamoto kubwa ambayo na ni hamasa kubwa ambayo wameipata ni kwamba timu nyingi zile underdog zimeweza kupata matokeo.
Mazuri ambayo hayakutarajiwa na yoyote. Nadhani hilo ni jambo ambalo nao wameona, wenzao wameweza, kwa nini wao wasiweze?
Rais wa shirikisho la soka hapa nchini Wallace Karia. Wakati timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikitarajiwa kucheza mchezo wake wa kwanza kesho Jumatano dhidi ya Morocco katika michuano ya AFCON, mashabiki jijini Dar es Salaam wameelezea matumaini yao kuhusiana na Tanzania.
Sio mechi ndogo, ni mechi kubwa mno, afu ni mechi ya mashindano. Nimewaangalia timu ya taifa tulipocheza mchezo wa kirafiki, sawa, yani pale ule mchezo tulioonyesha kwenye friend match, yani ile hali waiongezee. Unapocheza na taifa kama la Morocco, inatakiwa kila mchezaji awe yuko vizuri. Umeona, cha kwanza tuwajalie afya, waamke salama. Cha pili, kocha wetu afanye machaguo sahihi kwenda kwenye huo mpambano.
Kiupande mwingine inaweza ikawa ngumu kwa sababu taifa tunakutana nalo sio dogo kwenye swala la mpira, ila kwenye ndani ya dakika 90 inaweza ikaamua. Alafu isitoshe ukicheki baadhi ya wachezaji walioingia ndani ya Taifa Stars, wa asilimia nyingi wageni, wameongeza kitu kikubwa sana ndani ya timu ya Taifa Stars.
Tuna kikosi kizuri na mwalimu kawapangilia vizuri, mazoezi wamefanya vizuri. Nimewaona kwenye mechi ile ya Misri na Tanzania, ila na timu tunaocheza nayo tarehe 17 ambao ni kesho, ni timu nzuri na timu kubwa, na sisi tumeenda kule kupambana, tutaangalia ukubwa wao. Kikubwa ni kupambana, tunaweza tukapata matokeo yoyote, tukapata hata sare au tukamfunga kabisa. Chochote kinachotokea kwa upande wa Tanzania, mimi sina shaka nao.
Nao mashabiki wa soka mkoani Lindi wameizungumziaje Taifa Stars? Hebu tuwasikie.
Nasema Taifa Stars ni timu yetu na Taifa Stars ni timu itaibuka kwenye ushindi kwenye AFCON ya mwaka huu. Na nadhani tuna kikosi bora sana kwa sasa kwa sababu tuna wachezaji wengi tumewachukua nje na wanani. Na wachezaji wametimia na wapo vizuri kabisa, na matokeo yetu sisi ni makubwa. Tutapata ushindi kwanza kwenye mechi ya kwanza.
Mungu atasaidia, tutatoboa kwa sababu AFCON na mambo yake. Tunaona hata matokeo wenzetu mechi zilizopita kucheza na timu kubwa wamepata matokeo, pia wametoa sare, sawa. Kwa sisi, kwa kikosi chetu jinsi kilivyo, wachezaji tulionao, sidhani kama kuna mgeni ambaye hajawahi kucheza mashindano makubwa na wachezaji wakubwa, sawa. Tuna uwezo kuperform, tukadeserve, tukapata matokeo vile vile.
Tunachotakiwa sasa hivi kuacha ushamba. Watu wachangamke uwanjani, unaona bwana, wakimbie, wafurahi, waone kama kitu cha kawaida. Tunaweza tukapata ushindi ambao Watanzania wote tutafurahi kutokana na timu yetu kufanya vizuri. Kwa hiyo ninachosema kwamba tunawaomba tu wachezaji wao watulivu na wasiwe na hofu. Hata kocha kwenye kupanga timu yake asiwe na hofu kubwa, mwisho wa siku akapanga mabeki sita sio wangapi, mwisho wake timu ikakosa kucheza.
Japokuwa mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, pia una matokeo matatu. Kwa tuna imani kwamba tunaenda kupambana na tutashinda.
Kutoka Lindi hivi sasa tuangazie mikoa ya Kigoma na Tabora, na wenyewe mashabiki wana kauli gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Hasa timu yetu ya taifa itoe hofu inapocheza na Morocco, isicheze na jina, icheze kama inavyocheza na timu nyingine. Ikicheza na jina tunafungwa, lakini tukicheza bila kucheza na jina mechi itakuwa nzuri.
Naona kabisa tukifuzu, kwa sababu Morocco ndio ni wazuri, mwaka wa kombe la dunia walifanya vizuri, lakini sio kigezo kwamba eti wanatisha sana. Na ukiangalia hizi timu za Kongo, Zambia, yani ni timu ambazo kwa sasa hivi viwango na timu yetu ya Tanzania yani ni kama vile vinaendana tu. Kikubwa ni mwalimu wetu kuchanga karata zake vizuri na kupanga kikosi vizuri, tunaweza tukafanya maajabu.
Kubwa tu unajua Taifa Star inatakiwa wafanye kitu kimoja, yani wacheze mpira sawa, wasiogope wale kwamba ni timu kubwa. Hata wao wenyewe ni timu kubwa na wanacheza vilabu vikubwa. Kuna wachezaji kama kina Samatta, kina Msuva.
Naamini watacheza mpira mzuri na watafanya maajabu kwa kuwa ligi hii haina mnyonge na Taifa Stars sio wanyonge. Kwa hiyo tunategemea matokeo mazuri.
Tuna uhakika wa kutoboa kwa sare ama tukawapiga goli moja. Sasa Mwarabu sasa hivi hana nyimbo, hana sera.
Tuna mastraika wazuri kutoka nje ya nchi. Kama ni mafuadi wazuri sio wenyewe tunao. Kwa hiyo siku ya kesho Morocco watakufa kwa goli 2-0.
Kutoka katika mikoa hiyo ya Kigoma na kule Tabora, turejee hapa Dar es Salaam ambako mdau wa michezo nchini ambaye hutoa udhamini katika mapambano kadhaa ya ndondi, Robert Muchunguzi ameitakia kila la heri Taifa Stars katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Morocco hapo kesho.
Hii mechi itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ukiangalia Mara ya mwisho Morocco alitufunga, lakini na pia tulikuwa tuna watu pungufu. Kuna watu ambao wachezaji wetu walikuwa hawajakamilika, lakini sasa hivi timu imekamilika vizuri na sidhani kama Morocco itatusumbua tena, kwa sababu tushaangalia wachezaji wao, tushajipanga, tuko vizuri, tutafanya kitu kizuri ambacho Afrika itabakia imesimama kuangalia kwa nini Tanzania imefanya hivi, kwa sababu tayari Tanzania tumeshajipanga vizuri kuhakikisha hii mechi tunashinda. Kwa Tanzania nimewahi kusema kwamba inabidi tuipe support timu yetu, kwa sababu kila mchezo ambao unafanyika unatakiwa kupewa support. Na tukiwapa support wenzetu, hata akijua tuko nyuma yao, tunashangilia, tunapiga jezi zetu, tunakuwa na mionekano katika vijiwe vya hapa na pale, vibanda umiza, sehemu za aina mbalimbali. Tayari na wao watapata morali wa kujua kwamba sisi tuko nyuma yao na tunawasupport. Kwa hiyo na wao pia hii itawajenga kufanya vizuri zaidi, kujua kwamba watu wako nyuma wanatufuatilia.
Ukumbuke kwamba mechi hizi zote zinatangazwa mubashara kabisa kwa lugha adhimu ya Kiswahili na channel ya Azam Sports 3 HD iliyopo ndani ya kisimbuzi chako bora kabisa cha Azam TV, na hii ni kwa Tanzania pekee. Jina langu ni Moses Mohamed, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, usiondoke. Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Nikukumbushe kwamba jiandae kushangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano ya AFCON. Ecobank ni moja ya mdhamini mkuu katika michuano hii. Tafadhali fungua akaunti au tumia akaunti yako ya Ecobank, kisha weka amana katika akaunti yako, ujiwekee nafasi kubwa ya kushinda zawadi kemkem za kusisimua za AFCON. Ecobank inapenda kutoa shukrani kwa wateja wao wote nchini, huku kukiwa na nafasi lukuki za kushinda zawadi mbalimbali za AFCON. Tumia akaunti yako, fungua fursa lukuki. Tafadhali tembelea matawi ya Ecobank kupata maelezo zaidi. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON mwaka 2023. Tuendelee na taarifa nyingine za michezo hivi sasa, tukiwaangazia Dar es Salaam Young Africans ambao wamesema wamejipanga kujiimarisha katika kila eneo ili kuhakikisha inafanya vema katika mechi zake zilizobaki za NBC Premier League na Ligi ya Mabingwa Afrika. Ofisa habari wa Yanga Alikamwe ameeleza kwa sasa timu yake ina mipango kadhaa ya kuhakikisha wanakitumia vizuri kipindi hiki cha mapumziko kujiimarisha zaidi.
Program za timu zinaendelea vizuri pale Avic Town. Kumekuwa na session toka siku ya Jumatatu kambi yetu ilivyoanza. Kuna session za gym asubuhi ambayo tunaifanya gym kana, lakini kuna session nyingine ambazo zinafanyika Avic Town. Kuna siku ina session moja na kuna siku inakuwa na double session asubuhi na jioni. Kama leo kumekuwa na session mbili asubuhi na jioni. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, tunafahamu kuna AFCON inaendelea, lakini immediately baada ya AFCON kumalizika, tunajua mchaka mchaka wa ligi utarudi, michuano ya Azam Sports Federation itazidi kuchanganya, lakini Champions League ambako tuko hatua makundi pia nako kutazidi kunoga. Kwa hiyo lazima tujiandae, AFCON itapomalizika tu tuwe katika utimamu wetu vizuri wa kimwili, tuende tukapambanie mafanikio ambayo tunahitaji kwa msimu huu inshallah.
Katika hatua nyingine, Alikamwe amesema wana matarajio makubwa na usajili waliofanya wakati huu wa dirisha dogo la usajili kutokana na wachezaji waliomalizana nao.
Tumekuwa na nyongeza baadhi ya wachezaji ambao tumeongeza kwa kufata matakwa ya benchi la ufundi. Tulimchukua kijana Shahan Ibrahim kutoka Zanzibar, tumemchukua Augustine Okra Magic Man kutoka Ghana, tumemchukua pia Joseph Gwede kutoka Ivory Coast, na tumetangaza kuwatoa kwa mkopo mchezaji Crispin Ngushi. Tumemtoa pia kwa mkopo mchezaji Hafiz Konkoni ambaye ameelekea Cyprus, Ngushi akielekea Coastal Union, lakini pia mchezaji Jesus Ducapel Moloko, yeye tumefikia makubaliano ya maridhiano pande zote mbili kusitisha mkataba na yeye akaangalie changamoto yake nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio ripoti ya dirisha dogo, na tuchukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga kuwapongeza sana sana viongozi wetu. Si jambo rahisi kupata top players kwenye dirisha dogo, lakini wamefanya kila linalowezekana kuhakikisha tumepata top players tuliokuwa tunawahitaji kwenye dirisha hili dogo.
Wakati Alikamwe akiyasema hayo, baadhi ya mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Kigoma wanasema wameridhishwa na usajili wa wachezaji watatu katika dirisha dogo. Mashabiki hao wamesema iwapo wachezaji hao watatimiza majukumu yao ipasavyo, huenda wakaisaidia timu kufika mbali katika michuano ya kimataifa.
Usajili wa Yanga ambao tumeufanya umeenda kuimarisha kikosi chetu na inawezekana kabisa tukaenda robo fainali ya klabu bingwa na mpaka nusu fainali kwa mara ya kwanza Timu kutoka Tanzania kufika nusu fainali ya klabu bingwa utakuwa ni mwaka huu kwa kikosi ambacho jinsi kilivyoimarishwa. Yanga ilikuwa tunahitaji sana striker. Ona, alafu na midfield tulikuwa tunahitaji kwa sababu kuna wachezaji hivi sasa wamesha umri wao unataka kwenda kama wakina Khalid Aucho. Lazima tulete mbadala wa wale wakina Khalid Aucho. Ndio maana tumeleta na midfield. Ila mahitaji makubwa yalikuwa kwenye striker na huyu striker amefika. Watu watafungwa paka wataona raha.
Yanga yangu ya sasa hivi, Yanga tulikuwa tunasumbuliwa na namba 9. Namba 9 tulikuwa tuna changamoto sana namba 9. Lakini kwa dirisha ndogo mimi nimefurahishwa kutafuta namba 9. Na namba 9 imeshuka na uhakika atafanya mazuri sana, na washabiki wa Yanga watafurahishwa. Watasema kabisa pesa yetu haikwenda bure, ilienda kihalali.
Mimi kama mwana Yanga nimefurahia sana kuona viongozi walivyosajili timu yetu, kwa sababu timu yetu ni nzuri toka mwanzo na mpaka walivyoongeza, nadhani wameweka uhai mzuri katika Yanga, na kwa usajili huo tuna matumaini ya kuchukua klabu bingwa ya Afrika kutokana na timu yetu ilivyo, tofauti na wenzetu ambao wamekuwa wanasajili mtu hata wamemwogota mtaani wanamsajili tu, hawajaona sifa yake katika uchezaji wala nini.
Baada ya kukamilika kwa Kombe la Mapinduzi Zanzibar, timu ya Azam FC inatarajia kuweka kambi visiwani huko huko Zanzibar katika kipindi hiki ambacho NBC Premier League imesimama. Mkuu wa idara ya habari ya Azam FC Thabit Zakaria Zakarchumwi Zakazakazi amesema kambi hiyo ni muhimu sana kwao kuelekea kuendelea kwa michuano ya ligi kuu NBC.
Baada ya kuwa tumetoka kwenye Kombe la Mapinduzi, tuliwapa mapumziko wachezaji wetu, mapumziko ambayo tunatarajia yataisha tarehe 23 ya Januari, na baada ya hapo tutaanza mazoezi Azam Complex kama siku mbili, 23, 24, halafu tutakwenda tena Zanzibar tarehe 25 kumalizia maandalizi yetu kuelekea sehemu ya ligi iliyobakia. Zanzibar ni sehemu nzuri ambayo inakupa utulivu wa kutosha kwa ajili ya concentration, kwa ajili ya ule umakini kwa kile ambacho mnajiandaa nacho. Kuna viwanja vizuri sasa, mazingira mazuri, hoteli nzuri, hakuna vurugu nyingi sana, yaani mnapata sehemu ya kukaa na kutulia. So tumeona tuende kule sehemu ambayo tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa, tukiamini kwamba mazingira ya Zanzibar hayana tofauti sana na Dar es Salaam kwa maana ya hali ya hewa. Kwa hiyo tutapata tunachokihitaji na kitakuja kutusaidia katika sehemu ya ligi iliyobaki.
Wakati huo huo, Thabit Zakaria amezungumzia ubora wa maingizo mapya ambayo Azam FC wameyafanya katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili.
Tunatarajia watuongezee ubora kwenye timu yetu ambayo tayari ni bora, lakini ubora huwa hauna mwisho. Kwa hiyo tunataka tuongeze, tunaamini uzoefu wao, maarifa yao, jitihada zao na mentality zao, fikra, ule ukomavu wa fikra walionao kutokana na mazingira waliokulia, inaweza kutusaidia kitu, kwa sababu wenzetu wamepitia katika mazingira tofauti, wana namna yao tofauti wanaoangalia mpira. Unapomleta kwenu akija kuchanganya na kile mlicho nacho, na yeye wachezaji wetu akiona kutoka kwake, wanaweza wakapata kitu kimoja au viwili ambavyo vitakuja kuwasaidia. So tunaamini hivyo na matarajio ni kwamba watatupa kile ambacho tunakihitaji. Kama golikipa Mohamed Mustafa, yeye ni kipa wa timu ya taifa ya Sudan, kipa wa muda mrefu wa klabu ya El Merreikh ambayo ni klabu kubwa sana pale Sudan, na pia ni miongoni mwa vilabu vya daraja la kati Afrika ambako sisi hatujafika huko. Kwa hiyo tunaamini kwa uzoefu wake, kwa namna alivyoandaliwa atatupa kitu.
Wakati sekta ya michezo ikiendelea kukua na kuwa sehemu ya suluhisho la ajira hapa nchini, jamii imetakiwa kuchangamkia fursa hiyo na kuondoa mfumo dume kwa kuwaruhusu watoto wa kike kushiriki katika michezo. Rai hiyo imetolewa kwenye bonanza lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Michezo Malya lililolenga kumfungua mwanamke kifikra. Mwenzetu Innocent Alois anatuletea taarifa zaidi.
Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya wilayani Kwimba. Walimu na waamuzi wa michezo wanatengenezwa hapa.
Kwa hiyo hapa tunakuja kwenye practical yake kuonekana ni kiasi gani wanaweza kuandaa matukio ya michezo, na kwa kuwaomba pia wananchi wa Malya na vijiji vinavyozunguka kuweza kushiriki ili kuona kile ambacho tunakifundisha katika chuo Na kuja kuona jinsi ambavyo tunatekeleza.
Hapa ni wakati wa bonanza la kumkomboa mwanamke kifikra na kiuchumi kupitia michezo.
Mipango yetu ni kuifanya hii michezo iende develop kwa maana ya international. Wale wadau wa Kwimba na wao waweze kujivuna kabisa, kwa sababu hii ni chuo cha michezo cha kati ambacho pekee Tanzania kipo. Ni kimoja tu nchini Tanzania.
Kubwa hapa ni kusaidia afya ya ubongo na kuzifungua fikra za nzengo, lakini hili la kuwazuia watoto wa kike michezoni, wadau wanasema hapana.
Mwanamke ushiriki wake katika michezo umekuwa ukipuuzwa na umekuwa haupewi kipaumbele na jamii zetu. Hata wazazi wamekuwa wakiona mtoto wa kike kushiriki michezo ni kama uhuni au ni hastahili.
Ningependa kuomba wazazi wakaweze kwenda kuwasapoti watoto wao. Wakija huku michezoni, hichi ni kitu tu cha michezo, wakirudi wanakuwa vile vile kulingana na maadili.
Hata hivyo, wazazi wanatofautiana, kila mmoja na imani yake.
Ni imani ambayo tumerisi kwamba mtoto wa kike akijihusisha na michezo aidha anaenda kuwa tofauti na maadili ya Kitanzania.
Wengi wetu tunaona kama mtoto wa kike kushiriki kwenye michezo ni uhuni, wakati ni kitu ambacho si cha kweli. Kwa hiyo tamasha hili limefanyika ili kuweza kuijulisha jamii au kuielimisha jamii juu ya umuhimu wa mtoto wa kike kushiriki katika michezo.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Nikukumbushe kufungua akaunti kupitia benki yako ya Ecobank kwa sababu yenyewe ndio sapota wako pamoja katika kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tafadhali tembelea katika matawi ya Ecobank ufungue akaunti kisha uweke amana kujiongezea fursa ya kufungua nafasi mbalimbali za kuweza kushinda zawadi za kusisimua na Ecobank. Ndio tamati ya Mshike Mshike Viwanjani usiku wa leo. Tukutane tena panapo majaliwa.